Ji. Ni nini mbaya kaka G?
Ngoja niweke mic vizuri bwana.
Nakusalimia.
Mbona ile?
Niambie kaka G, uko fresh?
Fresh, niko fiti kabisa.
Mimi niko poa.
Niko poa.
Bana.
Bwana anatenda.
Bwana anatenda.
Kabisa bwana.
Watu wapunguze talking stage.
Yes.
Hii period talking stage watu wapunguze kabisa.
Yes.
Yaani mtu na mtu wako mnakuwa na a longer talking stage period kuliko podcast ya Tukutane.
Kwa hivyo kusiwe na talking stage sasa hivi.
How long is our podcast?
Talking stage siku moja, siku mbili. Hapo hapo utakuwa tuko bungeni hapo.
Siku?
Kwani tunaongelea kuhusu shamba?
Siku kumaanisha ni masaa.
Si masaa, inafaa kuwa longer than siku.
Mbona umeshangaa hiyo siku?
Siku ni
Oh.
Hapana, hapana bwana, siku mbili tosha ama siku moja na tosha.
kidogo.
Tuongee tayari ruke. Sisi we are grown ups, tunajua nini tunataka.
Yes.
Sisi tumekuwa watu wazima.
Yes.
Sio hapa tunaanza kuendeshana hapa.
Mwanzo kuongelea kitu watu wazima, hii ya unaona hii ya kuwa umeenda tafuta job. Bosi anakuambia will call you. Bwana acha hizo vitu. Tuambie kwamba haita make.
Acha hizo vitu.
Sisi ni watu wazima.
Sisi ni watu wazima, niambie bwana wewe.
Niambie kabisa kuwa wewe bwana hakuna kazi.
Hapo. Utapata.
Sasa sababu kwa tutakupigia. Hapana bwana.
Sisi
Acha namba yako hapo.
Usilete.
talking of sisi ni watu wazima, ukienda ulizia kitu mahali kama hu afford sema hata mimi si afford.
Yes. Yes.
Nitakuja kesho.
Usiseme nitakuja kesho.
Hapana bwana. Ukauliza ati kesho mnafungua.
Hapana, sisi ni watu wazima.
Hapana bwana.
Kuna ya pink.
Sisi ndo mtu anauliza, mtu ameenda ulizia viazi, anasema anaambiwa viko, lakini viko baridi, anasema alikuwa anataka vya moto.
Itakuja next week, acha kuja next week.
Sisi ni watu wazima bwana, sema tayari mimi sitaki, hii story inaruka. Nipe maneno kaka G. Na kusikiliza wewe sasa. Umesema ulikuwa unataka kuongea kabla tuanze.
Sina cha kuongea bwana.
Unachokuongea?
Yes.
Unajua leo tutakuwa serious sasa hivi leo. Leo tunaongelea vitu vingine very sensitive. Tunakuwa serious sasa hivi.
Sikuwa najua, mimi nilikuwa nadhani leo ni mzaha.
Hapa leo hakuna mzaha bwana.
Umeona sikuvaa miwani.
Tukutane hakuna, nikakupe miwani.
Nimejipanga kabisa.
Niko na miwani nikupe. Ndio at least akili rudi.
Akili imetoweka. Twende nalo.
Akili imetoweka.
Tumieni hizo zenu.
Au sio?
Yangu iacheni.
Acha tukusaidie.
Tumieni hizo zenu.
So leo nataka tuongelee kitu kingine very sensitive. Backstage mnyamaze ama tufukuze. Kwanza wewe mpo mkuja saizi huyu.
Mwende nyumbani.
Wewe mpo mkuja saizi huyu ndo anatu.
Washaliongea. Wewe.
Guys.
Yani podcast tunajaribu kuwa serious lakini watu yani
Twende kaka G. Twende kaka G.
leo nataka tuongelee kitu nyingine very sensitive ambayo ina affect sana sana ma youth.
Kitu gani hiyo?
Not just Kenya.
Hata wazee. Sijui ni nini lakini hata wazee bwana.
Lakini ndio maana nimesema sana sana ma youth. Sawa, wazee wanaweza kuwa na affectika lakini percentage kubwa ni ma youth.
Okay. Yeah. Ni nini kwani? Okay.
Depression.
Okay.
Depression. Watu msongamano wa mawazo.
Msongamano wa mawazo. Msokoto wa mawazo. Mawazo msokoto.
Mfongonyolo wa mawazo. Hatuwezi kuwa serious.
Ona tunajaribu kuileta Kiswahili sanifu, uielewe yani. Si ni msongamano wa mawazo, mawazo msokoto, ni hivyo tu. Umesokotwa.
Mfongonyolo.
Mfongonyolo.
Hilo neno lako.
Yes.
Hakuna.
Okay.
Main goal si ku criticize mtu ama kufanya nini.
Depression. Okay.
Main goal ni ku create awareness tu na
Yeah. Kuna pale ambao ongelea hiyo story ama ni
tuchanganue mambo. Kuna wakati nileka ile kitu ile MGL ya anonymous messages. Alafu mtu akasema tuongelee kuhusu depression.
Okay.
Nikamwambia tutaongelea. Hewala.
Sawa bwana, mimi sina akili hapo kwa depression.
Weri wa afya. So we depression ni nini ukiulizwa hivi kwa mfano muulize?
Msongamano.
Acha ku translate.
Okay, depression ni tuseme ni kufika mwisho.
Acha ku translate, tuambie tu.
Kufika mwisho wa mawazo. Unaelewa? Yaani hauna, unaona vitu vimeku you are yeah.
Umefika ETC yani.
Umefika ETC na huyo TC umepita, uko hapo mwisho kabisa.
Una overstretch, okay.
Unaelewa? Kitu ya kuwa sahi kama ingekuwa hivi ingekuwaje? Yaani hivyo sasa. Ndio hapo sasa. Yaani once ukifika hapo mwisho tu. Kama ukiruhusu akili yako iendelee kuenda na imefika mwisho, ndio pale depression inakupata.
Endelee kuona.
Lakini ikifika mwisho alafu uachane nayo, depression haiwezi kupata.
Ndio hapo.
Lakini imefika mwisho lakini unairuhusu iendelee. Na ni mwisho hapo.
Onja, wewe ukiulizwa what is depression utasema nini?
Depression is I think if I say I'm depressed,
If you say you're depressed.
I'm going through a lot of stuff at the same time that I don't have solution over.
Okay.
So na stress over vitu siwezi control most of the times. You understand? So I'm depressed because if I had the power in my hands, ningejisaidia. But now I'm depressed because I'm going through a lot and I have seen a solution.
Hauna solution. Okay.
Yeah.
Yes.
Mko na akili, mko na akili.
That's what I would say.
Mimi hata sijui kabisa. Mimi naweza sema tu it's a critical mental health disorder.
Sasa ni uzungu hiyo.
Hiyo
Critical mental health disorder, okay?
hivyo tu. Yaani ufike kama vile ulikuwa unasema, chakata kugutaguta microphone.
Sorry.
Kama vile ulikuwa unasema tayari wewe akili imefika maskani, yani ndio ishafika ukutani, lakini yataka ivunje ukuta hivi iendelee kufikiria mbaya.
Bado ni pressure. Yes. Yes.
Sasa hiyo ndio inaleta depression.
Yeah.
Hiyo ndio depression, msongamano wa mawazo.
Naleta msongamano.
Okay.
Yes.
So mimi leo ndio nitakuwa na interview, nyinyi mnanijibu. Mnanisikia nyinyi watu wawili?
No wala.
Mnanisikia? Unasikia kaka G?
No wahala.
Ngoja.
Yes.
Sasa yaitwaje? Symptoms. Ukiangalia mtu hivi unaona huyu ni hizi dalili alizonazo, huyu ni kama matatizo.
Mimi si lazima niangalie mtu, naweza jiangalia mwenyewe.
Wewe tayari mwenyewe unajiangalia ukaona yenyewe hapa nina matatizo.
Kaambia hapa niko na msongamano bwana.
Ulifikia hiyo point nini?
Hapa niko na msokoto.
Ulifikia hiyo point tayari wewe ya kuwa depressed?
Ya nini?
Paka share your experience.
Okay. There's this time.
Yes, that time.
Okay. I'll cry, guys. I'll cry.
Uko na handkerchief, si ndio?
I'll cry. I can't share.
Share basi hata kama ni kidogo.
I'm trying to be serious. Okay. Oya. Tuongelee symptoms, yeah.
Hebu share story.
Unaona, like sometimes you lose this. Unakuwa na low energy. Unaona? Energy yako inashuka tu. Yani say kuna vitu vina happen lakini yani hauko, afu unapotea potea kimawazo, yani hauko, uko na sisi tu lakini haupo.
Haupo yani, uko lakini haupo.
Haupo, upo lakini haupo. Unaelewa vitu kama usingizi nini, unaona kuna watu wana struggle kulala sana.
I think
Wewe usiku wote haujalala, then unamuona mchana hasinzii, ikifika usiku hapati usingizi, mchana hasinzii.
hapati usingizi.
He's always struggling.
Loss of appetite pia.
Insomnia.
Yeah.
Mtu kama huyo pia appetite huwa hana. Akula.
Mimi appetite ipo.
Basi wewe uko depressed.
Bro, appetite iko. No matter what, eat fast bwana. Hata tukajipata chakula si tamu lakini unakula tu. Msongamano ni wa mawazo tu, haujakuja kwa njaa.
Haija affect system. Haija affect digestive system.
Haja affect kabisa njaa, yani, unaelewa? So ni kama mimi najua hizo naweza sema ziko. Hata mimi sijai nipata. Yeah. Mawazo mengi yanakupata tu. Ukiwa na mawazo mengi, hiyo vitu zinakupata tu.
Wanja, ushaikuwa at a point uko kinda depressed?
I wouldn't say depressed. I would say I had anxiety. I feel like depression is a disease. Like, yeah. Kuna watu, huh?
Gonjwa lazima.
Eti ni moja ya gonjwa la zinaa.
That is okay.
But it is. It's a disease.
Okay.
Na wengine waenda hospitali wakaambiwa, wakadiagnosiwa na hiyo nani, na hiyo depression. So mimi nikisema depression, yeah.
Iko na paka vidonge vyake. Baby, we serious vino.
Antidepressants ziko. It is a disease, like it's a real thing.
For real.
Ndio maana sipendi kusema I'm depressed because people make it seem like, okay, I'm depressed. Like watu wanaifanya siku hizi ni kitu, ni flex, ni flex.
Ni kitu normal, ni kama useme niko na njaa.
I mean niko depressed, you understand?
Yes.
Ni vile neno liko kizungu alafu linakaa vizuri kizungu.
Inakaa sexy.
Hiyo hiyo.
But lakini it's a real thing, like it's a disease, you understand?
So mtu anaona amelitumia kama tamu tu kwani. Yes.
So I would say like mi sipendi kusema niko depressed, manake I don't feel like nimefika hiyo the age of depression. But I would say I've faced anxiety.
Kuna age kwani?
Si miaka, like the age, like the end.
Oh, okay. Oh, okay. Yeah.
Yeah, the age.
Age ile ya
Umefika mwisho hapa.
E D E E E E E hiyo hiyo.
EGA. Yes.
EDGE, exactly.
Yeah.
Ukiniuliza mimi nakwambia ni gita la tuniwa hivyo E D G E.
Kitu kama hiyo. Hawezi get musical, iko musical.
Thank you. Thank you.
Tuendelee.
Yeah, so I'd say I faced anxiety, which is also a symptom of depression, I would say. Because what, and I'll speak about what brought about the anxiety and everything, so that whoever is watching out there can get help.
Yes.
Maybe people are in the same situation. So I would stay kuwa selfish with my experiences, okay? So this was last year. Last year about September, October, I was facing a lot of life. So, and I felt like I had no help. Like, okay, I had people around me, of course, but I felt like nobody could like come to my rescue. Understand? So I tried to deal with my situations by myself. Okay? So the problem came with the trying. The trying by yourself. Like, you feel like you have the solution wewe mwenyewe, everything, everything. Lakini, honestly speaking, I think it takes you and other people that are around you to help you. Okay? So this is what I was going through. And then I started looking for like, ni nini inaleta hii situation yangu.
Root cause.
Mm-hmm, there, exactly.
Yes.
Thank you. So nika search, nikaona, nikapata a lot of causes or a lot of reasons.
Kwa vizuri. Yes.
Alafu nikajaribu kuzi analyze pole pole, nikaona these are things actually that are beyond my control.
Siwezi control hizi vitu.
Like ni problems, yes, I'm going through them, okay, but now what can I do? Nothing.
Nothing.
But I'm stressing over them. So then I made a conscious decision to stop stressing over things I can't control. I said from today, I refuse to get stressed over everything I cannot control. Anything that is out of my reach or anything that I don't have power over, I refuse.
Yes.
I refuse. And I refused. And nikaachana nayo.
Wezani achana. Yes.
And then after that decision, I... What's up? Because I'm trying to be serious.
Achana na achana.
Acha na backstage hawana kuna upuzi mingi.
Leo ni wenu sana, watu watoe wapi?
Yeah. I made that decision and I lived by it day by day. I wrote it somewhere. Alafu nilikuwa nasoma every morning when I wake up. I'm like, okay, yeah. I refuse to stress over stuff I can't control.
Yes.
And then on top of that, guys, it was a real thing, by the way. I wrote, it's in October, I practiced something called gratitude. You understand?
Yes.
Like I made in my journal, nilikuwa naandika day one, October 30 days. So day one, and I affirm myself daily.
October last year.
Exactly, yeah. I affirm myself. Every time I wake up, I affirm myself. Hata kama si, I affirm myself.
You? Okay.
Like telling myself I'm a better person, telling myself positive stuff.
Yeah.
Because the anxiety ilikuwa inanikumbusha like you're not who you think you are, you know.
Positive.
Una overthink, wewe si ule unajifikiria, you understand?
Una overthink, wewe si ule unajifikiria au wewe hauko pale kwenye unaona huko wewe.
Yeah, exactly. So I tried to nikapiga that person that was whatever speaking ill about me, nikamwambia no, I'm the power, I'm the force.
Yes. Yeah. Yeah.
So every day I wake up, I made sure singeenda kulala without making a journal entry on a daily for 30 days. For 30 days. Then November came, I started like ikapungua kidogo kidogo.
At least.
December, friends, sherehe, nini nini, hiyo kitu ikaenda ikaenda. January, I was easy. Now I feel like I'm in a better place.
Okay.
But mine, I wouldn't call it depression vile nimewaambia, lakini that gratitude, whatever, helped me a lot. And also prayer. I'd like to advocate for Jesus at this point. Because guys, I wouldn't have made it alone. So prayer and the gratitude thingy helped me a lot. A lot. And also, before you attack the problem, try to know where it stems from. Mimi nilijua yangu na nikajua, sasa what can I do about this thing? Honestly, ni kitu inanisumbua, yes, lakini nitafanya nini? Hakuna. So I was like, no. We can't continue like this every day. Si hakuna kitu tunaweza fanya, so I refuse.
Yes.
Iko lakini ikienda hivyo. So I thank God sai I'm in a better place, conscious, anxiety free, I'm good. Yes. Have I spoken too much?
No?
No.
I'm sorry. I feel like I was preaching.
Umenikumbusha Bible concept ya anxiety and depression stuff like hizo. Philippians 4:6. I think inasema hapo, do not be anxious about anything but everything give thanks, kitu kama hiyo, alafu make your requests known to God.
About anything, but in everything, to the Lord, yeah. Known to God.
Ndio nimeona hapo pia nao uliamua mi hapa bila God mimi
Haiwezi.
Bila sajaa bado.
ni
For real hainge because vile
kama haipandi.
Jajaa rada.
Haingeweza. Yeah, God had to come through for me, guys.
Yeah, depression iko real.
Hey.
He had to come.
Maana ukweli hata huko kwa Biblia pia wase wengi walikuwa depressed. David alikuwa depressed, Elijah alikuwa depressed at some point.
It's not a modern day thing. It has been there.
Yeah, kila kitu ambayo inafanyika saizi ishafanyika huko, ishafanyika kwa nyuma.
Okay.
Exactly.
Ishafanyika kwa nyuma.
This is history repeating itself.
Kwani ukuti mchizi Yusufu wewe anamweka manzi yake fresh pale, anamlinda linda pale, yani ni Bikira Maria yule, alafu anakuja pata kwamba akona mimba. Watakwambia hajakuwa depressed tu.
Juzi ilikuwa yes. Alikuwa. Sasa mara bala mricha kisiri.
Mpaka alikuwa anataka kumwacha kwa sababu hii iko constant
Yes.
And imagine it was something he could not control.
maneno kumbe.
It had happened and that was it.
Yeah.
So what could he do about it?
Ishakuwa hiyo.
Nothing.
Depression tayari hapo ikaanza kumhit.
So something to just accept. Not everything is meant to be corrected. Some things are meant to be accepted.
Yes.
You're right, you're right, you're right.
Yeah.
Uko na akili bwana, uko na akili. Lakini kuna medication umesema, kuna medication hii
Kuna
Yeah.
maneno. Unaweza enda OC ukaenda pewa vidonge, wala ukaishi fiti.
But then nilipo discover hiyo kitu ndo nikaona what's funny? Depression is funny.
Azivite vidonge bwana.
Inakaa ile ingine.
Ah, kaka ile wengine bwana chini. Vita vidonge.
Nilipojua hiyo kitu it's a real disease, like it's a real thing. Niliacha kusema sijui depression, depression ovyo ovyo. I stopped.
Lakini situations pia nazo zinaweza kufanya ukaingia kwa depression,
Some things we think we are depressed, but we are not. We are just stressed.
like for instance,
Yeah. Zingine ni stress tu.
Right?
Depression na stress ya stress tu zinakusumbua. Uko na njaa tu. Unajua ukiwa na njaa tu, umekosa pesa tu, uko stress tu.
Sometimes ni njaa. Hiyo sa ni stress, hiyo si depression.
si depression ni njaa tu.
Yeah.
Hebu in this case for instance, yani ile rende yako karibu wote they are making it, yani unaona wako fit, yani they are making it in life yani.
Yeah. Under 30, under 30.
Alafu kuna wewe sasa yani bado na struggle vibaya sana. Hiyo haiwezi cause depression.
Inaweza cause vibaya sana.
It could.
Maana unacheki
Lakini hapo sasa utakuwa sasa unafanya kitu chenye si makosa yako, bro. Sometimes success bwana, si lazima ukuwe success ukiwa youth bwana. Mungu ana njia zake bwana. Huwezi kumuotea. Tulia. Usiende kwa napo wajua below 30 hapo sasa utajisumbua, maana ni saa hujui yule alipata vipi. Wajua kuna njia nyingi sana za kuwa tajiri. Kuna working hard, kuna bahati tayari, kuna illegal ways hizo zote.
Illegal ways is a lot.
Sasa hujui walifuata gani.
opportunities ziko, tunaogopa mtu mahakama na Jehova.
Unaogopa tu.
Otherwise,
Hata tusha make it tayari.
hatungekuwa hapa.
Ni DCI tu ndo tunaheshimu sana na
Tungekuwa tuna shoot Texas. Si hapa. Okay.
Hey.
ikafika point sasa kijana paka anakuwa na thoughts za kujidedisha, anakuwa so suicidal kwa sababu
Kwa sababu wenzako wame make it.
Kwa sababu ya depression.
Kwa sababu wenzako wame make it. Hey, bro.
inafikia hapo bro, mtu anakuwa kabisa anafikiria yani mimi acha nijimade
For real. For real.
Kwa sababu huja make it in life.
kwa sababu shida si huja make it in life. Shida wenzako wote wale ambao mko wote kwenye ile rende wame make it yani, alafu wewe bado.
Let me give you a simpler concept. Unakumbuka high school ukipatikana kwa makosa alafu usikie lakini fulani na fulani pia wako. At least you feel some kind of comfort.
Oh, basi tuko wengi, yes, tuko wengi, yes.
Nitachapwa lakini siko peke yangu, tuko exactly, tuko wengi. Sasa uko peke yako. Now that's the pressure.
Okay.
Na kila ukimuuliza mtu anakwambia ni God mazee, ni God
Ni God exactly.
Si God mazee.
mazee.
Wewe niambie tu siri.
Oh, kama hawezi kusaidia, wajua unaweza press sana, nisaidie, nisaidie, na kuambia bro, acha hiyo story. Wewe achana nao, maana inaweza kuwa kweli wanataka kusaidia, lakini unaangalia ataweza kweli yule.
Si mnipatie basi nishindwe.
Moyo wake unabeba yenye tunafanya.
But anyways.
Maana kukua rich below 30.
Uishi na joka kwa kitanda.
Wewe unaweza ishi na joka kweli.
Ehe, unaona? People
Naelewa.
Kuna vitu vingi zina happen huku nje.
So usiforce, usiforce.
Usiforce.
usiforce. Alafu something else.
There is your time.
Usilazimishe,
Time yako
Exactly.
usilazimishe.
inakuja.
There's a time for everything. And somebody else's success is not your failure.
Yeah.
Yeah, oe, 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 backstage.
Somebody else's success is not your failure. Sasa lazima nijirepeat twice. So do not take it as motivation though, but don't take it as competition or something else.
Yeah. Unajua ukiweka tu competition.
Hapo ndo itaanza kukusumbua.
Ukiweka tu competition itaanza kukusumbua bro.
The race is not for the swift nor sijui nini,
Yeah.
Exactly.
but time and chance happens to them all.
Kuna Mungu, unajua hata kuna wengine Mungu
Hiyo ni Bible.
Yeah, exactly.
amekupangia kuwa wewe Uta make it once you are in a relationship, yani uko kwa marriage ndo uta make it. Yani ameamua kabisa wewe, yani nyota yako iko kwa mke wako. So wewe utaanza ku make it ukioa.
Ukioa.
Wewe unang'ang'ana sahi bro.
Lakini shida sasa ni kwamba okay, shida ni kwamba hatujui that is God's plan.
Hatujui. Sasa wewe acha tu God, acha tunasema acha tu God. Acha tu Mungu afanye hizo vitu zingine.
And trust in him.
Wewe muamini tu. Acha hizo vitu zingine zijiendee tu. Maana ukianza kusema oh sawa na nini, sawa na nini, nini.
Hata watu wengine ambao wame make it, ukiwauliza, like they can't tell you like ati sasa nilianza kufungukiwa siku fulani. They don't even know. Like vitu zingine zinakuja tu.
Ilitokea tu yani chwa.
Inatokea hata yako.
Unaelewa?
Hata labda ni leo. Maybe this is the beginning of everything, but we would never know.
Unaelewa? Hujui. Kama iko na mshikaji tulimaliza wote.
So
Jana tu nikamwona tu ako kwa basi electric bus.
hey.
Nikajua hii sio Kenya bwana.
Hii sio Kenya hii.
This guy anapiga mapicha kwa magorofa, hata sikumuuliza. Na kijana tulikuwa sote tunapiga nduru mbaya. Sikumuuliza hadi confirm.
Ah, unajua tunaelewa.
Najua tu huyo hayuko Kenya. So sasa hii ako sawa bana, tulikuwa sote tunapiga nduru vibaya sana.
Unaona? So God's plan for you is different.
Sasa hii nikaanza kusumbuka na huyo mwenye tulikuwa sote backbencher pale. Tulichapa sote na kama ni sote tulipiga madii sana. Vizuri kabisa.
Unaona sasa.
Na sasa hii maisha bro.
Reality hits.
Background ya kwenu inaweza kukufanya
Kwena?
ukuwe depressed pia.
Wewe ndo background sahi, achana na ya kwenu.
Unaweza sawa, mimi ndo background size sikatai, lakini
You are the background.
Can we be serious for once?
hawezi kuwa serious kabisa huyo yani. Lakini ukiangalia home tu vile kuko yani, kwa mfano yani unaweza,
Yeah, home tu vile kuko, alafu kama unajua wengine, kuna watu wengine tuseme wanajipea majukumu ya nyumbani yenye si yao, wanajibebesha mizigo yenye si yao, pia hao wanaweza kuingia kwa depression.
lakini si unaweza ona mimi hapa naweza fiti na hapa nikasaidia familia.
Okay, mko wengi hapo watoto. Kila mtu anasaidia, lakini wewe basi ndio uko mbele sana. Umeibeba wewe familia.
Mbele mbele kama mfuko wa shati.
Umeibeba wewe familia.
Huko tu.
Ni sawa kama uko peke yako nini? Sana sana wa ma first born, unasikia ma first born, oh nini?
First borns ni deputy parents.
First born.
Man,
Azi, wengine si deputy parent bro.
if you come from a privileged background, you choose to become.
Wengine wako tu.
Lakini wengine we become by force.
Wengine wako tu. Kuna wale tu wenye ni first born, last born, kuna wale tu wanakuwa tu ma provider tu kwa familia. Mungu tu ameamua huyu kupitia huyu familia itatoka. Si lazima first born nini.
Itainuka.
Kuna yule tu Mungu ameamua kupitia huyu hii familia inatoka.
Exactly, yeah.
Unaelewa? Si lazima awe first born.
God's timing is the best.
Kusoma.
Unajua ma first born hata wao wanatetwa sana, wanatetwa sana.
Above everything.
Kwanza hata wengi huwa akili kidogo
Ma first born wanatetwa sana.
zinaenda kushoto.
Yeye jua ile ni mbegu ya kwanza. Wao wanatetwa sana.
Right?
Yes. So if you are a first, yes, if you are a first born, shika Mungu vizuri.
Kwa sababu wako na star on it.
Wao wanatetwa sana. Kuna vita sana kwa first born. Unajui?
I didn't think it was that deep.
It is
Yeah, my friend,
It is.
spiritual by the way, it is very spiritual.
it is spiritual.
Right.
Kweli.
Firstborns, lile zao la kwanza huwa kuna vita sana, wanatetwa vibaya.
Natetwa sana.
Wasn't it Jacob and Esther with the same firstborn blessings and hiyo story yote? Si ilikuwa about being a firstborn, whatever, whatever.
Yeah, ilikuwa siasa, ilikuwa first born.
Yeah, ilikuwa about being a firstborn.
Yeah. Na baba alikuwa lazima, yani sasa ndo tuseme sasa mzazi anaweza amini tu mtoto yote, lakini kitambo ilikuwa ni first born.
Okay.
Firstborns.
Yaani wazazi wanadeal na first born. Wewe ndo utarithishwa. Mzazi akiondoka, wewe ndo unapewa kama kuna kitu ya familia, kama ni ngao ilitengezwa ya familia, mzazi akiondoka unashikishwa wewe sasa.
Whew.
Hii ngao kijana, huu mkuki, this spear. Tuliangalia spear, sijui gani iko na spear.
Ni blood legacy.
Yeah, blood legacy, yeah.
Blood legacy.
Hii spear ni yako. Unaelewa?
Kama babako ni mganga, hii mikoba chukua.
Chukua hapa. Chukua hii mikoba.
You guys are stupid.
Chukua hii mikoba. Hadi first born yako na ile ameshika ile familia. So if you are a first born, wacha.
Kama you practice witchcraft, chukua kijana
Shika Mungu bwana.
Thank you,
wangu.
Yeah, ukichunguza, chunguza, alafu first born wana baraka za familia.
man. Si ndio?
Yeah.
Oh, thank you, Jesus.
Chunguza tu familia nyingi first born anatetwa bro.
Kwa sababu ile baraka yote ni yake.
Kwa hivyo ukianza kuona unapigwa heart break kuna huku, jua.
Jua tu ni process, lakini
Natengenezwa. Hakuna kutengenezwa, mwache kutengeneza wasichana wenyewe.
ushabarikiwa.
Hakuna kutengenezwa, no.
Unatayarishwa kwa baadaye, kwa baadaye. Unatayarishwa kwa baadaye.
Are you sure?
Yeah, so tuseme background ya familia pia inaweza kupeleka kwa depression. Ndio, but usilaumu sana background ya familia.
Ndio.
Ukiwa uko 25 years, 26 years bro. Sasa ni wewe sasa.
Jipange, ni wewe.
Sasa ukifeli Ukifeli huwezi kuja mwambia mtoto wako, wajua babu yako alinitatiza sana.
People say
Babu yako aliwaka sana, babu yako hakuniachia kitu bwana.
surely.
Huwezi fanyia hiyo kitu. Yeye atadili na wewe. My friend, where were you?
Hey.
Watu wengine walikuwa wakifanya hivi.
Me, I don't know that man. Speak to me as you are.
Sijui huyu mzee mzee alikuwa babu yako, babu hata alidedi kitu.
Mimi simjui.
Simjui huyo. Where were you?
Hata kama kuna jina langu mimi simjui.
Yes, ulikuwa wapi wakati watoto wakishika mashamba? Eh? Where were you?
Ulikuwa unashika kichwa.
Watu wana mashamba, majirani wako, ni wewe uko hapa tu. Anakuja shangaa hapo kwenu hapo kumezungushwa mijengo hapa na shangaa mzee ni nini?
Mzulu.
Yeah, ni nini? Ulikuwa wapi wenzako aki?
Ulikuwa wapi hao wenzako wakipata hizi hela? So ni wewe atalaumu babu
I hope that
Hey.
yako.
ended with our parents. I really hope that ended with them.
Yeah. Yeah. So wewe kuna age ukifika to struggle bro.
Because our generation, I'm praying for better.
Kuna age ikifika inabidi tayari wewe
Depression. Na si depression isikupeleke sasa ukafanya maamuzi ambayo sio. Just yeah.
uka fake lifestyle kwa sababu umake it, lakini
Wajua depression inakuja ni ile ya kuwa mtu hayuko sawa, but akifika inabidi tu mbele ya watu afake it tu, niko sawa, niko sawa, niko sawa. Bro, you are not okay.
And funny thing about this generation's depression, you not see a person sad, they crying every time.
Speak up.
No, they are the happiest people around. They have wanacheka, wanapiga story, lakini deep down, people are going through a lot. Juzi I was watching a skit on TikTok. Ati, it was a girl amepost brother yake, walikuwa ni kama wako kwa party ni nini. Alikuwa na post brother yake. So the brother was happy and dance. Alafu the POV ilikuwa, I wish, how could I tell that this was your last dance? Like he was happy, kumbe that same time alikuwa na suicidal thoughts. Akaenda akajiua. So like she could never tell. Yani alitarajia mwana maybe he's sad ama analia.
Alikuwa anapiga sherehe vizuri. Alikuwa amelewa.
Alikuwa tu sober, very sober.
Na ako na raha.
Very, lakini hakuna raha.
Na ako na mawazo ya kwenda bwana. Eish.
So ni kusoma soma comments, watu wanasema maybe alijua ile dance yake ya mwisho ndo alikuwa ana give it all his all.
Ana give it all mazee.
So you could never know, like you could never tell that this is a depressed person.
Yeah, unaona.
siku hizi
People hide behind masks.
Sasa men, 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 men.
Men, hebu speak up, you guys.
Yes, men you need yeah, speak up. Ndio maana juzi niliona Mkuru akasema wanaume tulie bwana.
Haya, nilisikia alilia twice.
Yes, mazee. Tulie tu mazee.
Amelia twice.
Take time yani, lia tu bro.
take time ulie kabisa.
Itoe.
Itoe tu na machozi bwana. Ukiuliza sana wanaume wengi, kuna huyu hello Kalundu, Kalundu anapenda kuhoji sana.
Kalondu.
Kalundu. Sasa akiuliza sana last no, ni mara ya mwisho kulia ni lini, unacheki watu wanasema asikumbuki.
Tom Daktari anasema 5 years ago.
Wanaume wengi wanasema. Unaona sasa?
Tena hiyo ni ile ameguess, wild guess.
Yes, na aliachwa kwa sababu nini? Lakini maisha take your time, cry.
Cry. Hebu fikiria kaka G, sasa umegeuza sura yako kwa ndani unalia bro.
Eish.
Sasa utaniona bro, unajua nimelia mara ngapi pale kwa room peke yangu?
Sasa una man.
Hujui hiyo kitu. You know that bro.
Man. Oh.
November, December, unajua nimelia mara ngapi?
Oh.
Umpige kilio.
Nimepiga kilio bro.
Au sio?
Nimepiga kilio. Ni ile upige kilio nawe, huwezi lia.
Guys, you can never be emotional on this podcast.
Huwezi lia mama bro, acha nikwambie, acha nikupe experience.
Eti
Mshari.
ndo nimetoka mizunguko yangu nafikia nafika home nasikia nakucheka bro.
Huwezi lia hivyo bro, huwezi lia hivyo bwana, siwezi lia hivyo.
Wasi kudiscourage, hebu lia, cry it out.
Unaona sasa? Mimi siwezi sema nilipeza kitambo kulia, nililia.
Cry it out.
Nililia tu.
Nakucheka ndugu yangu tu.
Juzi tu nililia.
And it's very healthy, by the way.
Yeah, nililia.
It's very healthy.
I've been crying a lot.
Release that pain. Yes.
Hata there is a time nilikwambia kuna pale nyuma pale kwa jirani kuna tunapenda kuketi mpaka ule jirani akatufukuza. Kuna siku nilifukuzwa pale nilikuwa nalia. Hiyo siku nilikuwa pale na sijamaliza kulia. Nilikuwa pale na crutch yangu tu niko pale joto ndani nini.
Oh, yeah.
Unaelewa?
Sasa mwenye kuona majonzi alafu mtu anakufukuza. Huyo naye hata hana akili kabisa.
Ananifukuza bwana. Wewe unajua kukaa pale home, uende pahali alafu mko gigi.
People be kind.
Kunajua kabisa. Jana ana enjoy kule.
Ningekuwa na Ann.
Unaelewa?
Washikaji kule basi wana
Wanapiga sherehe, wana enjoy kabisa. Kulia ni kitu rahisi sana.
Cry, guys, cry.
I'm an emotional being.
Exactly. Cry.
I do cry bro.
Cry.
A lot. Mimi nalizwa, naweza angalia movie kaniliza bro.
It helps.
Ah!
For real.
Unafeli.
Jana nilikuwa naangalia nini? Jana nilikuwa naangalia movie nikatoka na machozi. Gani? Lakini haikuwa machozi ya ile, kuna machozi ya furaha pia. Hii zero day. So kwa mwisho kuna ile kuwa sasa kuna ile ushindi yani umepatikana yani hiyo. So nililia mzee sasa, mzee amekuwa na movie kote huko amepata shida, sasa yeye amepata ile ushindi sasa hii ya kuwa sasa hii ndio mpaka watu wanampigia makofi nini, amefanya kitu cha maana.
Paka kaka je uko emotional kabisa.
Unasikia pia yeah, yes.
Ni wewe huyu. Ni wewe huyu kaka J.
Na hujai muona akiwa
Sijai muona yeye.
Mi hata ati nipate tu watu wana reconcile vizuri hivi. Na naweza nitoa tu nini.
never claim to know somebody.
Hata acha nini?
Now you see.
Acha nikwambie vitu zingine huwa zinaniliza. Golden buzz.
Hizi za American Got Talent mazee.
American Got Talent.
Hizo pia zinaweza nitoa machozi.
Oh, right.
Zile vitu zinaweza nitoa machozi.
Who are you?
Je, bro. Mimi ni jiwe lingine, mnaniona hivi?
Hey.
Nalia. Zote zinanitoa machozi mazee. Like kuna dem anaitwa nani? Anaitwa nani huyo dem? Aliniliza pia miguu, alikuja fanya audition then hakumaliza time, alikuwa na cancer.
Ile ambayo alimba it's okay. It's okay.
It's okay. Na she was happy. Paka majaji wanashangaa, you are not okay. Anasema I'm okay. Mwenye yani ako amebakisha tu, alikuwa na possibility kama sijui 5% yani za kuishi yani. Na ako very okay. Alafu ndo akaded. Then there is a choir from South Africa ikaenda audition, ikaenda fanya song yake. Naelewa. Paka huyo Simon, huyo jaji mkubwa anataka kuongea pia, wewe mwenyewe tayari alilia.
Akaanza kulia.
Unaelewa? Hivyo sasa.
Sasa wewe pia
Mi pia na ikanitoa machozi bro. That girl alikuwa anaimba bro.
machozi.
Anaitwa Nightbird. Nini jina lake lingine anaitwa Jane. That girl. She sings so.
It's very okay no more to cry, child.
Afu na dadeli. So unacheki.
Kwa hivyo it's very okay to cry.
Yeah, it's okay man.
Ah, mimi najiwekea mambo yangu ndugu yangu.
Usijiekee bro.
Najiwekea tu mambo yangu.
Usijiwekee.
Usijiekee sometimes.
Watu wengine shida watu wengine ukiwaambia yani wana take advantage na vile uko vulnerable.
Hujawahi omba wewe kaka. Usiwaambie sasa, usiambie mtu.
Sasa ndio hiyo salia sasa. Enda mahali yenu, enda kwa sababu the moment unazipile, utazipile, utazipile, and then a day will come when you want to, you want to speak.
Do it alone. Kwani mimi nishai kuambia?
Si usitaki kuongea, siku itakuja utataka kuongea.
But
Na sometimes you don't speak through words, through actions. That's when suicide comes in time or comes in place.
sometime back I found myself crying nilipokuwa naomba. Hiyo kuomba hiyo and find
Unaomba jua wewe, unalia jua uwepo ama unalia jua mashida zako.
unapata tu yani umelia.
Kuna kulia mara mbili. Naweza kuwa ni Roho Mtakatifu amekuja ama ni shida, unajua. Kulia iko bro. Kuna time kuna kisanga nilipata pale home. Nilikuwa nikikieleza mtu, wewe nadhani mtu ambaye nilimueleza bila kulia ni wewe na look after. Sasa nimezoea but kufa happen tu nilienda kwa dadangu Shani nikapata na happy. Na wakati nawaeleza nililia. Wakati namueleza Isaac, Isaac alikuwa mtu wa pili kumueleza. Wakati namueleza Isaac nililia. Hata nyinyi nilikuja wapata baadaye juu nimekuja tayari church huku, tumetoka church tumeenda home. Na waeleza ndio ilikuwa imenitoka. But hao watu wanaeleza dada zangu, naeleza Isaac, nilikuwa siwezi jizuia. I do cry bro. I'm serious about this.
Loosen up, loosen up, loosen up.
See me who?
Sasa it is all about me sasa.
No, it's not about you, but it's good, it's good mazee.
It's not about you. We're just very healthy.
No.
Mimi najiwekea mambo yangu.
Oh, yeah. Utakufa vibaya.
Bye.
Hivyo.
Eti nitakufa vibaya.
Si dhambi, si dhambi. Si dhambi.
So therapy inasaidia, lakini therapy.
Therapy inasaidia.
Therapy inasaidia.
Ukiwa na some sessions za therapy.
Yeah, pia inaitwa meditation. Kumeditate.
Kumeditate.
There's a time you have kamkutano with yourself. Ndio unaweza ushaichunguza, niko na sounds fulani kwa simu yangu zinalialia tu ma flute nini hizo. Hizo zinaitwa therapy meditation.
We!
Uko meeting hapo.
Hizo. Kwa mfano basi wanaenda beach. Sasa nikienda kitu kule beach afu niketi hivi, nifunge macho afu niweke hizo sound.
Unajisummon
Bro, I feel
Relief.
yeah kabisa nasikia fresh yani. Naweza enda funga macho for 30 minutes kule niko hivyo. Nasikia tu hizo sounds zinani yeah, niko na nasikia tu yani hakuna kitu yani nafikiria tu yani kuna vitu nasikia kabisa naenda.
Uko Kamkunji hapo.
Niko na kitu kingine jamaa anaongea that's inasema anaongea tu, anaongea. Anaongea ni kama wewe ndo unaongea sasa. Lakini sasa wewe sasa namsikiza venye anaongea sasa ni kama mimi ndo naongea sasa ndio naisikiza hiyo pia. Hiyo hata imesave that goes direct to your mind hiyo audio iko hivyo. So nikisikiza hivyo. Yes.
You are a full package.
That's therapy. Yeah, nyingine hata uona now you go there to the beach there, you sleep there on the water. Above the water. You see?
Check, sema tu una float tu hapo.
On top of.
Una float pale juu ile kulala ile pia kaka umefunga macho. Ile pia inasaidia. Yaani kwa pale tu yani. Yeah. Si hata tulisema last time hapo unaondoka home kama kuna kelekele unaenda pale kwenye kuku kimya.
Kumetulia.
At night kule kusi unasikia una you do that.
Yeah, nishaenda beach usiku kuko fit una.
Yeah. Si ukichunguza.
Usiku.
Tuko beach plot. Sinuambia kila siku tuko beach plot. 3 minutes umefika tayari pale una.
Leo ni mvua tu imetukatishia bwana.
Leo ni mvua tu lakini ndio imetufanya tusiende.
Okay.
Yes.
Tuko beach plot. Nirudie tena, tuko beach plot Wanja.
Sawa, sijakataa.
Mimi sio kama wewe mpaka ulipe fare.
So
Mkae nyumbani mpige kikao kwanza, mseme tunaenda beach.
Tuone.
it's good usijieke.
Fare ni pesa ngapi?
Ni how much?
Kuna mtu anatoka Konjora.
You are privileged. Anaenda kuona beach.
Enda kuona maji. So it's good mazee kufanya nini.
Alafu mtoka kuchelewa.
James man. Chana na hizo story bwana. Nimesema leo tunakuwa serious. Nimekuwa serious, mnanileta kwa huko sasa.
Because
Pia you guys were speaking about therapy.
Yeah.
We need and meditation.
meditation, amesema meditation pia.
Also, I need you guys to understand and you two to understand that also therapy is expensive. Because watu wengi huwa wanatuambia to go for therapy, nini nini, have sessions, therapy, therapy.
Yeah.
Lakini they don't tell us the deep things in therapy.
Iko expensive maana niko
Tuambie about the money, the time and everything.
na session ni 1 hour, 2 hours 2K.
2000.
Kuna wengine hata wa 10K.
Kuna mwanamke hivi sasa.
Depending on what therapy you want.
Sasa huyo ni wa round Kilifi huyo. Huyo ni wa round Kilifi.
Kama sijui ni marriage therapy ama nini therapy ama whatever therapy, depending on the problem you have.
Alafu umalize sessions isikusaidie.
Zinasaidia but mse.
And before uanze kusaidika, utafeel ni kama therapist ako against you. Because you'll understand that most of the problems you're facing, you have the power in your hands.
Juu wale watu wenye unajua ukienda pale ni like you have a free space to talk. Na wale wako na maswali yenye wanajua kukuuliza mazi.
Mpaka ukaona kweli, okay, shida iko lakini you pia una play part kwa hiyo.
Na yeah. Yeah, sometimes we lack those people to listen to us. So ukipata mtu anakusikiza tu, huwa unafunguka.
Mimi I've done therapy, I think once. Lakini nimefanya virtual therapy, sijaenda kwa wherever, kwa therapist physically. I've done it na before, yani before sana nianze kucatch up nilikuwa naona, eish, kwani is this person now judging me ama ni nini nini? Because nilikuwa na expect ananiambia sijui, oh sorry, nini nini, everything will get better. No. Alinionyesha kwamba I'm the problem. I'm the drama. You need to calm down and handle things in a better way.
You are petty. You are petty. You are just petty.
And truly, it helped after a while.
Yeah.
That was a certain website. Lakini zile za ambao unaenda mwenyewe. I think, eish, it's expensive and people should know that it's expensive. But for the sake of your health, if you're willing to, you can.
Yeah, kama uko na pesa do.
Pia nimeona pia Red Cross wako na hiyo whatever ya therapy. I don't have the whatever, the details, lakini najua wako nayo. Free therapy.
So kwa yule ambaye hawezi afford hiyo do anafanyaje sasa?
I'll come with details next episode about hiyo kitu ya Red Cross. It's free therapy. Ni namba tu na unaweka hapo and then you speak to that person. You speak, you speak. Hamjuani lakini certified therapist. Yeah. Then you can speak to them. But if you want physical sessions, maybe, I don't know. You can do your research properly.
I think nitafanya research vizuri, nataka kwenda.
Nataka kwenda therapy kaka G.
Nikazungumze.
Nenda ukazungumze, ama ukijisikia huna mtu wa kuzungumza, njoo nizungumzie kaka G.
Imagine go.
Ndio tukosane. Ndio tukosane, ndio kuambia.
Pesa azizi bwana.
And therapy is life-changing, by the way. Very life-changing. Very life-changing. Yeah. So if you can afford therapy, go for it. I would advocate for therapy any day.
Tuta meditate.
Kule utalia sana ukienda therapy.
Hey? You'll cry.
Huwa hata unawekewa katisho hapo.
You'll cry.
Unajua tu utatoa machozi. Yes.
You'll cry.
Na nitapiga mazoezi tu, sitaenda therapy.
Mazoezi ya kulia.
Na asubuhi nitaamka
Physical exercise.
Yeah, that pia inasaidia
nipige mbio.
Inasaidia sana, by the way, physical well-being.
sana tena.
Niende niogelee.
Kabisa yani. Hiyo vitu zinasaidia.
Yaani nisikuwe interrupted na yani ni avoid kwa peke yangu.
Yeah.
Nikuwe tu na marafiki, kama ni music nisikize ikiwa loud. So nikisikiza loud music hapo maybe naweza lia. Maana hamtasikia.
Unaweza
Msinione hivi.
ukiwa katikati ya watu ama when you're alone?
Nikiwa nyumbani labda nasikiza loud music.
Okay. Okay. We won't judge you. We listen, but we don't judge.
Msinione hivi. Mimi pia nao inafika point yani.
You are human.
Nafika point yani vyuma vinalegea vyote.
Ah. Hakuna muscles tena hapa.
Unalegeza, legeza.
Vyuma vinalegeza vyote, sasa inabidi.
It's good to be human.
Shida sasa ni ile madhako anakupigia simu anakuuliza baba uko, are you okay?
Eh.
Unajisikia tayari yani vyuma vyote yani nati zime
But it's good mazee kuuliza watu. Kuna jana niliuliza cousin sister. Hata sikuwa najua but nikamuuliza tu, are you okay? She was not okay. Alifunguka vibaya sana.
Walai.
For real yani. Watu kumbe wanakosa watu wa kumuongelesha tu. Tulikuwa namsalimia, nikamsalimia nini afu nikamuuliza uko sawa? Nikamuuliza tena uko sure? Uko sawa?
ndio hapo sasa.
Akaanza kufunguka sasa.
Aka.
Akaongea vitu nyingi sana.
Paka ikabidi memsikitikia.
Man.
Yes, now I called her and tell her, my friend, this is life and we need to be strong. Yes. Hakuna mtu atakuja kusaidia bwana. Family ipo nini, lakini hapo unapigana peke yako.
I wish days could come when we would not have to be strong anymore.
We Mungu tu atakupigia.
We've been strong all our lives. Since we were kids, we've been strong.
Yeah. You have to be strong.
Mbinguni, mbinguni bro.
Hi, I know.
Mbinguni tu ndo
Mbinguni, mbinguni tu.
A day has to come. A day has to come. We'll not have to be strong.
Mbinguni tu tukipewa mwili
Yo.
unaona.
mpya.
Naomba tu kuwa strong.
Wewe kuwa strong.
Naelewa, lakini naona ya watu wao wanakuambia kuwa strong nini? Ni kama huwa unajua ile pain na wewe ikikupata. Huwa mtu akikwambia uko strong unaona huyu anaongea nini?
Sasa
Huyu anaongea nini huyu? Huyu hanielewi huyu.
uelewi, yani umuelewi kabisa.
Anasema uko strong, unakuwaje strong?
How can you be strong?
Kuwa strong. Kinyonge akiingii mbinguni bro.
Hey, lakini bro, hapa tuko duniani, na cha hapa ni cha hapa.
Ni sawa. Ni sawa lakini kuwa strong.
Ai.
Ati kinyonge.
Akiingii mbinguni kinyonge.
Sometimes unafika brim, you have to just break down.
Just be strong.
Oh.
Be strong.
Ah, umechoka tayari.
Ah, nishacho. Yaani nasikia.
Ukichoka kula glucose uendelee na maisha.
Meza glucose, maisha endelee. Yes.
Me, I thank God, I'm in a better place. I'm speaking for those who are still fighting.
Oh, you're in a better place.
I'm in a better place. I thank God.
You're still at home nini?
I'm still at home, anxiety free, stress free, loved by God.
Yeah. Yes. Yes. No, no.
And your parents na yule kijana ambaye utakutuonyesha.
Ati nini?
Umesikia? Na yule kijana ambao hutaki kutuonyesha na hutaki ku
Umesikia?
Ambaye sitaki. Oh, yay, akikuja nitawaonyesha.
Okay. Itabidi tuanze hiyo next episode 30.
Mwanze tua.
Episode 30 itabidi sasa kila mtu alete.
Kila mtu alete mtu wake.
We have to be 6.
Guys,
Nafaa kuwa sita hapa.
Ama tufanye episode 50.
tune in into this episode, into this podcast one
Tufanye episode 30 bwana.
Episode 50 bwana.
day.
Sawa, episode 50 ndo hapa we have to be 6.
Oh, man, you have to.
Ama 100, episode 100.
Nafaa kuwa watu sita hapa.
Tuifanye episode 100 tafadhali.
Kakenya utakuja nisimamia kwa niaba. Sawa, nimepata mimi. Guys.
Sisi tulikuwa tumesema ni mtu wako.
Kakenya. Kwani haiwezi kuwa?
Possibility.
Zero. Zero.
Acha nisiweke namba.
Zero.
So guys, what we are trying to say is this. Stop doing that thing. Kama haiendi na unaona kabisa umefika mwisho.
Niletee mimi nikupelekee.
Jimmy, Jimmy nini?
Guys,
Jimmy. Ona, yani kama haiko kwa mikono yako huwezi jisaidia, hauna
Jimmy is always joking.
Ilete
Please free yourself.
solution bro, usijipe stress. Yes. Yani unaona kabisa hapa okay, nitafanyaje?
Free your eish.
Nitafanyaje? Hauna la kufanya. Achana na hiyo kitu.
Una kitu kama ni kama una fail class, at least hapo unaweza sema I'll read hard, then a group discussion.
Yes.
There you have the power in your hands. Lakini kama ni kitu out of please.
Unaona sasa?
Please.
Upo kabisa, una work hard, unafanya kazi nini na nini, but vitu hazijipi bro.
Unaona.
Unaelewa? Tulia, tulia.
And also yesterday I came across this tweet. Inasema, God is not in a hurry. God is not in a hurry. You are. It is why you are tired, anxious, stressed, and disappointed. Trust that what was meant to be yours will be yours. And rush yourself. Let me repeat the last part.
Amen.
Unrush yourself.
Amen. An ra.
Unrush yourself. Unakimbia sana.
Yes.
msijikimbize sana.
You struggling too much.
Wacha hizo mbio. Punguza mbio.
Hey, hiyo mbio unakimbia ni a 30-year-old, na uko 18, na uko 22.
Yeah.
Unrush yourself.
Yeah, vitu zingine.
God is not in a hurry, but he's always on time.
Yes. Yeah.
So unrush yourself and trust in God.
Sote tutakuwa na pesa jamaa. Sote tutakuwa matajiri.
Imagine it, hey.
Sote tuta make it.
Mimi, I always believe, one, mimi, hey, sometimes one kwa delusional, lakini I think it helps.
Sote tutamake.
Wanasema, if God did it for somebody else, why not for me? Nini ni iko different mimi na huyo mtu? If he did it for that person, he'll do it for me. And I believe, I fully believe.
Kuna kitu huyo mtu alifanya wewe hujafanya.
I fully believe. Hata yeye kuna kitu nitafanya na yeye hakufanya. Our graces are different. We have different types of grace.
Yeah.
Yes.
Unacheka nini kaka ji?
Backstage tu kule.
Backstage wanakuchekesha.
Tuko na different types of grace. Yeah, maybe hata ni more hardworking than mimi, lakini my grace is more or whatever. It is God who does these things. So you can never say lazima ukuwe hivi ama hivi.
Okay.
No, it is God who decides. So if he did it for that person, he's going to do it for me.
Amen. Shafikiria kukuwa pastor?
Let me tell you a funny thing. Fun fact.
Shafikiria kwa bibi ya pastor.
Watu wengi wameniambia, I don't know why, I don't know why you are the 1,000th person to tell me. I don't know.
Ni kama mwito huko basi.
I'm telling yo, yo, hey, hey,
Oh no, bibi ya pastor bana. Bibi ya pastor bana. Ya feti ni pastor.
yeah.
Nini? Bibi ya pastor basi.
I just love God, guys.
Upate kajamani pastor, alafu wewe unakuwa bibi, una support ministry.
Bibi ya pastor. Wewe ni bibi pale.
I just love.
Sasa siku moja tutatembelea church ya Wanja hapo tumpata.
Tunapata enda
Yeye ndio sasa anapiga chuo bana.
Guys, you know.
Bia akimaliza anamwambia njoo bana.
What?
Wanja. Let's go back. Acha tukumbushane kule nyuma bwana.
episode 27.
Unifungulia episode, who's this?
Yes, episode 26 bwana.
26.
Yes.
Yo, watu wengi wameniambia sijui kwa nini, but let God's will be done.
Amen. Sasa ukisema
Yes.
I have nothing to say.
hivyo umekubaliana kabisa, umesurrender.
Amen. Umekubaliana na story.
Sijakubali, nimesema let God's will be done.
Mama pastor sasa.
Mama pastor, mama mchungaji.
Yeah, no.
You can do that.
No.
You can do that.
It is God who says. I don't
Yeah.
Mama mtumishi.
know, man. I'm just
Unaweza fanya hiyo kitu.
Mungu anaongea kupitia wanadamu.
what?
Wewe si Musa kuongelesha direct.
I'm telling you, watu wengi wameniambia kitu mpaka niko like, you guys, are you being for real?
Ataongea kupitia wanadamu.
First born. Na ndoto.
Yo, guys, I just love God.
Mungu kama anataka umtumikie, fanya hiyo kitu.
That's all. That's all. I
Do it. Kwa moyo wako wote.
don't know, man.
Yes, usikatae mwito.
Eish,
Usikatae
Usikatae
why are you guys
mwito.
mwito.
motivating me like, you know?
Usikatae mwito.
Nataka kuja pahali tu tuone. Okay, that's Wanja bwana.
When God does it, we'll come back to this episode.
Yule ni Wanja bwana. Yes.
And give thanks to God, you know.
Hata yes. Akija kwa podcast ni Wanja, akitoka mama pastor. Yes.
Mama mtumishi.
Guys, so.
Mama mtumishi.
Vitenge fresh, vitenge.
Akija fika hapa tu story bwana.
Wanja.
Ni Wanja. Akitoka tu pale mama mtumishi.
Mama pastor.
Ama mama yake, kama ni mama yake Noel, mama yake
Mama Pastor. Mama whatever.
Chula.
Tara, mama yake Chula.
Shindwe. Shindwe.
Umetaja sana
Hata sijui nimetaja sana.
Ama kuna ka junior.
ama kuna Noel mahali hujatuambia.
Hata sijui nimetaja sana mpaka jana niliconfuse mtoto wa Skola na hilo jina, imagine.
Imagine ushailitaja na si once or twice. What a Noel.
Nikamuita mamake Noel, akasema we my son is Liam. Nikamwambia ai.
Utafasi wengine bwanake aulize mtu, ah, huyu Noel ni wapi tena?
Huyu Noel naye
Mimi najua mmoja.
Uzuri niliona kwa video yeye na yeye, so nikasema wazazi wa Noel.
Okay.
ni kama ukipata wa kwanza muite tu hivyo.
No.
Maana umemtaja sana.
Can't do that.
Akwenuhu awaokoe.
Okay, nimejua kuna kipindi nafuatilia kina jamaa anaitwa Paul Noel. Yeah, nadhani ni hiyo nafanya naongea sana.
No. Okay man.
Yeah.
Haya bwana.
Yeah, guys.
Maybe.
So that's it.
Si anafanya ana act poa. Mbona nishike manzi?
Do you have anything else to address?
Me, I have nothing else to address.
So I think we're going to do an icebreaker kidogo.
Asanteni.
Today we've been serious a lot.
No, serious.
So let's do a little game as we close. Hey, okay. Okay. So today's game is two truths, one lie. So you have three options. Give me two truths about you.
This girl. Game ni mara ya tatu hii.
And one, according to you.
Guys.
According to you. But according to the public.
It's not the first time.
According to the public. Yes. So I'm going to start. Sawa sawa.
Okay. Two truths, one lie.
One lie.
I'll be the last one.
Jimmy,
Aya. Mpaka ushabook.
I'll be the worst one, bro. Mi ndo wa mwisho hapo.
Aya. I'm going to start.
Yes.
Ooh, ooh. Two truths, one lie. Okay. Well, number one, I hate pineapples. I haven't watched Game of Thrones. I love learning foreign languages.
Two truths, one lie.
I hate pineapples. I haven't watched Game of Thrones.
Jafet.
I love learning foreign languages.
Two truths, one lie.
Usijaribu. Usijaribu.
You hate pineapples. Alafu ya pili.
I haven't watched Game of Thrones. Ya tatu, I love learning foreign languages.
One lie, you haven't watched Game of Thrones.
Two truths.
We ni msoma movie. So hiyo ni uongo, maybe ushaangalia Game of Thrones.
Yeah, mimi naweza sema lie ni hiyo movie, hizo mbili ni truth.
Hiyo ni one lie.
Pia wewe yako ni Game of Thrones.
Hiyo ndo lie.
Nimekosa. I hate pineapples is the lie. I love pineapples.
Ni nini babu? Hujui dadako?
I love pineapples. I love pineapples.
Kijana na mislead bwana.
Umemama Kenya mtu wrong. Next time omba Mkenya mtu amesoma.
Ah, haja mislead, mimi ndo nimesikosea. Amesema unapenda.
Amesema, oh, ni vile hapa nimeandika I hate ndio sasa nikawa I knew, I knew, I knew.
Hey, mimi ndo naona sema tukoroga mazee. Amesema kabisa ukweli anapenda.
Napenda.
Mazee. So hiyo ndo ilikuwa lie.
I love pineapple.
Wewe ulipata shida sana kukopia hata pia mtihanini.
Jimmy ndo ameni mislead mazee. Ni sikuwa na copy bro. Sikuwa na copy mtu, nilikuwa na copy kitu nimeandika mwenyewe.
Kama hapo tu tayari Mwakenya imekushinda. Ulikuwa unapata shida sana hata kusoma.
Sikuwa na copy. Kukopi mtu ilikuwa ile ya kuwa mimi na Vidzo ulikuwa hapa mbele, so we exchange the papers. So na cram zenye ameandika, zenye ujui una cram, then wanakupea na yeye ana cram zenye umeandika hivyo.
Wewe ulikuwa mkali.
Jina umeandika tayari. Afu kukopi yenyewe sasa ile labda ya kitabu.
Textbook nini hivi.
Unakaa hivi na textbook. Eh, wewe ulikuwa mkali.
Yeah. Si unakaa nayo, we used to have some boxes tunaweka zile vitabu. Uko kama form 2 uko na vitabu za form 1 nini ziko hapa kando. So mwalimu uko pale mbele, so uko hivi. Macho yako hivi, au macho ana balance.
Kwani ukora hujaanza juzi?
Lakini kwa mna
Ana balance kitabu na mwalimu. So uko na mwalimu yuko pale mbele. Sasa alikuwa sana sana namtumia the person mwenye kwa hapo vizo.
Unajaribu kuniconvince mimi sikopi.
So mimi niko nyuma, sasa mimi nakuwa yule niko hapa na mwalimu. Mimi ndo niko hapa na mwalimu hapa sako kwa bako. Afu mkono uko hivi kwa vizo. Mwalimu akifanya hivi nishagusa tayari vizo. Yeye yuko tu, yani yuko comfortable yani.
Ah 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 ah.
Yani anakopi tu vizuri kabisa, mimi niko hivi. Mwalimu akifanya hivi tu nimemgusa.
Sasa kaka
Angushe tutulie. Alafu ndo tu exchange papers ni cram hivyo.
Ah. Umkali.
Yeah. So kaka ji.
Mkali.
umekumbusha experience fulani. Si ushacheki Day of Jackal?
Yeah.
Jamaa alikuja eneo la tukio 2 days before ili kumpata ile sniper.
Yeah, the day of Jacob. Hilo holi iliambiwa hiyo siku litafungwa, hakutaingia watu. Yeye akakuja 2 days before.
Sa shuleni
Ah.
Akatulia kwa hiyo hall.
Eish.
Akingoja siku ya kuua.
ya ku execute mission. Sa shuleni kulikuwa na mshikaji anaitwa Stranger. Exam ni Monday, ako nayo leo Saturday. Aifanye mpaka amalize, angoje Monday.
Anatoa wapi?
Wewe usitaki kujua atatoa wapi.
Lakini ako nayo.
Angoje, ako nayo, angoje Monday akiingia exam, ile pepa ambayo amepewa anaiweka kando, anachukua yenye alifanya Saturday, anaweka hapo.
Eish. What a man.
Yeah, we did that one day.
What a man.
Tulikuwa tufanya netwaje mtihani fulani. So paper 1 CRE tumegawanyiwa, then paper 2. Si kuna ile paper yenye na wrap hivi zile mtihani. Kumbe ile paper ime wrap zile mtihani ni paper 2 CRE. Ikaanguka kwa class tukaichukua.
What?
So we did those questions tukapata saa ile mtihani mwingine ikija mnaiba full scope. Si unajua ilikuwa CRE unajaza na so nimejaza full scope. Nikaingia nazo siku hapa. So nilipobwaga tu full scope mpya na mtihani.
Attach.
So kutoa tu zile umeandika unabwaga, then natoa zile mpya.
Unabwaga hapo.
So nimeacha tu kama swali tu mbili za parables zenye ziko kwa akili. So at least mwalimu akitoka haja kuona unaandika zile parables zenye unajua kuzieleza tayari. So unaandika hapa parables.
The confidence.
Unaandika. Afu mtihani ulikuwa mgumu.
Lakini
Au stream zingine walimu wanashangaa wa kwanza ako na 50. Hiyo yetu. Watu wamepiga ma 90, 95, 90.
90.
Unashangaa eh.
Nashangaa.
Hii class vipi?
Form 4 ari hii vipi?
Alafu ukicheki form 4 ndo labda ilikuwa ni ile index za mwisho mwisho.
Ya mwisho.
Form 4 ari vipi mtihani? Kumbe vijana walirauka vibaya sana.
Na kuna mwingine alikopi na bado akafail.
Wengine hata wakasema si copy inaweza kuwa sio. Wewe kaka ndoko mzee.
Kakaja.
Ilikuwa shangwe na nderemo. Hata index 1. Hata index 1 mzee alikopi mtihani.
Alikopi. Nani
Okay.
Ilikuwa shangwe na nderemo.
angetaka?
Nderema amefanya nini? Si alikuwa ametulia tu.
Mtihani ulikuwa mgumu.
Si ungesema tu shangwe tu ikaisha story.
Na ndo ikafanya sikufanya tena mtihani. Hiyo mtihani ilikuwa sijui ni target, sijui mtihani gani.
Yes, man. Those exams were tough.
Hizo.
Lakini ni kweli hata kama maisha ni magumu, at least mimi sifanye exam size.
Yeah.
Man, at least I'm not there. At least revise.
At least sirauki kwa
At least revise.
Oh, at least na mtu wa duty kunikimbiza
kulazimishwa bwana.
Hata kama maisha ni
kimbiza.
At least narauka mwenyewe
ngumu.
Hey!
nikipenda bwana.
Ah ah.
Nasema leo sirauki.
Ah ah. Ah ah.
Kaka ji, truth, two truths bwana, tumalize tu.
Hata tulikuwa yes.
Tuko na story yani. Hata tumesahau game. So two truths.
Yes. Kaka ji, uelewe na kujua. Kwa hivyo jitahidi baba.
Two truths, one lie.
Useme kweli mbili na wala usituambie zote truths hapo, tuambie zote lie hapo.
Haya. Nishawahi fanya nini? Hata mnaweza ni judge tu nikasema ya kwanza ndo
Yo unacheka when ni truth man unacheka.
Nishaicheza ile game ya cards ile game ya cards ile, alafu ukifunua hivi unaekelea bet hapo, ukifunua hivi
Ya kasino, yaani ushaingia kasino.
unaonekana sio, pesa yako inaliwa.
Pata potea.
Hiyo.
Okay.
Vile umeexplain if it's the truth, okay?
That one.
Uh-huh.
Alafu two truths, one lie. I'm not good at these games. Mimi zote.
Men who can't lie. Men who don't lie.
Fanya wewe kwanza.
Twende kijana, twende tumalize bwana. Umeanza tayari, malizia. Yaani turudi tena kwako. Wanjani kama huwa anaziandika zake.
Mimi ndo niliwaambia mprepare zenu mkakataa.
Sisi ndo tunafikiria hapa.
Two truths. Okay, sawa. Sasa. So, ya kwanza ni ambayo nimesema.
Casino.
Ya pili nishaenda church nikatoa nothing kwa kitu ya sadaka. Na ya tatu, angalia vile unacheka.
It's giving truth, eh?
Ya tatu.
Na ya tatu nishaienda nje ya nchi.
Two truths, one lies.
Two truths, one lie.
So me for
Sadaka, casino na nje.
kasi kasino nyingine patapotea.
Patapotea. I'd say sadaka unakaa mtu crafty crafty sana. I think
Nakaa shaifanya.
I'd say casino.
Casino is the name.
Hiyo patapotea.
Hiyo patapotea ndo
So
Ndo lie.
truth ama ndo lie?
ndo lie.
Okay, so hizo zingine ndo truth.
Hizo zingine ni truths. Wewe bwana mkubwa hapo.
Okay. I'll say sadaka.
Sadaka ndio truth.
Ndio lie.
Ndio lie. I've been out of the country. Nishaicheza pata potea.
Yeah. So sadaka ndo lie.
Sadaka.
Sadaka ndo lie.
Huyu ni PK bwana, huyu ni PK bwana.
Hujaifanya hivyo. Oh, I forgot. I forgot.
Huyu ni PK bwana waja.
I forgot.
This is PK bwana. Huyu kijana hawezi fanya hiyo kitu.
Oh, okay. Ah.
Siwezi fanya hiyo kitu.
Yeah, hawezi fanya hiyo kitu.
Apologies. Hey.
Kwanza ni dhambi kabisa.
Jimmy is a wise man. Can't do that.
Ni dhambi sana.
Okay.
Can't do
Toa sadaka, toa sadaka ni
Okay.
that.
muhimu.
Yes. So mimi nishawahi shaijikunyia
Hiyo ni ukweli.
nikiwa scout. Hivyo nilikuwa scout, shawahi. Okay, nishawahi. Nishawahi. Nishawahi soma.
What terminology is that?
Nishawahi soma Quran. Na niliacha kukojoa kitandani nikiwa mdogo. Nikiwa sijijui.
Two truths.
Ya kitandani ukiwa mdogo ndo lie.
Two truths one.
You kujikunyia was so random that has to be the truth. It has to be the truth.
Tena akakupatia ni details akiwa scout.
Details kabisa nikiwa scout. That is so true. Quran is so true. Kwa sababu unakaa mtu adventurous, unaweza taka kujua what's happening, what's happening. Lakini ukiwa mdogo, I don't trust. Kama ulijielewa ukiwa scout bwana, ukiwa mkubwa.
Kwa hivyo unasema ninachokojoa nikiwa kubwa. Yo.
Mimi nakubaliana naye.
Nakubaliana naye? Ah, you are wrong, both of you.
What?
Yeah. Sijawahi soma Quran.
What?
Yeah, sijawahi.
Uko na akili? How do you think of that?
Yeah, nimejua mnanijua, so labda ni wa lazima niwape.
It looks so random. Plus your DP is giving.
Yes, lakini hizo mbili nishai ukiwa mtoto huko nishaiacha. Hiyo nyingine scout nishaitokea, imagine.
Na vile juzi
Ulikuwa class ngapi?
That was a disaster. I was in class 5.
Ulikuwa mkubwa.
ukaribu nguo.
Unaambiwa basi, oh, tumeamshwa ile saa 10. Lazimishwa. Nataka kwenda mbio chooni unakatazwa.
Akasema haja ya mwili wangu naimalizia hapa.
Sasa ile tunabaki tukafika karibu na kimsitu tukasema acha nijirushe hapa before nivue nguo. Shamaliza.
Na ni kama inajua. Kama unafungua belt ndio inagonga.
Alafu nikarudi kwa group. Alafu nasikia videmu vinasema kuna nuka. Bro, hiyo kitu iliniuma.
Hey!
Nilitoroka hapo mahali hivyo hivyo.
Hey!
Umeharibu.
Nikaenda jisafisha, nimeharibu bwana. Hiyo shawa hiyo, Qur'an ndo bado.
I had so much trust in you. Wow. No more.
Ndio maana wanapenda kukuuliza nini hujafanya kaka G.
Nilikuwa shule hapo baada ya kukumbuka kijiwe changu. Mimi maharibu bwana.
Ukaribu wa maneno kabisa.
Nikaharibu hiyo maneno bwana. Mpaka ilikuwa nimeenda scout after hapo, lakini ikabidi sasa niendelee kuwa scout.
Enough is enough.
Nilikuwa scout mpaka high school.
Tosha bwana, sisi twendeni nyumbani.
Yes. Cut this one.
Ungekuwa rich kid ungeambia mzazi wako sasa kurudi hapo kesho.